Makamu mkuu wa chuo kikuu cha Maasai Mara Profesa Mary Walingo anahojiwa katika makao makuu ya upelelezi kuhusu wizi wa pesa za chuo hicho. Zaidi ya shilingi milioni 190 zinadaiwa kufujwa. Mwanahabari wetu Hassan Mugambi anafuatilia taarifa hiyo, na sasa tunaungana naye moja kwa moja atufahamishe ni yapi yanayojiri kutoka makao makuu ya CID.
Namshukran sana Babu. Yanayojiri kwa sasa ni kwamba yuko ndani na afisa wa kupeleleza uhalifu wa kiuchumi katika idara ya upelelezi hapa katika makao makuu ya DCI. Yuko Profesa Mary Walingo pamoja, alikuwa amekuja pamoja na wasaidizi wake wawili, lakini pale ndani katika chumba cha mahojiano ameingia peke yake na maafisa wanaopeleleza kesi hiyo. Kwa hiyo watakuwa ni wenye kumsaili tu aweze kujibu maswali kuambatana yale ama zile stakabadhi ambazo waliweza kuzipata katika chuo hicho wiki jana walipokwenda kufanya msako, na waliweza kutoa baadhi ya karatasi ama stakabadhi zinazoashiria jinsi ambavyo fedha zilikuwa zinatoka katika akaunti ya chuo hicho kuelekea katika watu binafsi, na vile vile kabisa tarakilishi mbili ambazo ziliweza kupigwa msasa, ndiposa akawa ni mwenye kuitwa aweze kufika katika eneo hili aweze kujibu maswali ambayo yanatokana na yale ambayo yalipatikana na maafisa wa usalama. Kumbuka hii ni baada ya runinga ya Citizen kuweza kupeperusha uvumbuzi ama kufichua jinsi ambavyo kima cha shilingi milioni 190 ziliweza kuwa zenye kufanyiwa ubadhirifu na baadhi ya maafisa wanaofanya kazi katika chuo hicho ikiwemo naibu chansela ama DVC huyo wa chuo hicho cha Maasai Mara. Kuna baadhi ya maafisa wengine sita ambao tayari wameandikiwa barua za kuweza kujiwasilisha hapa hapo kesho, ikiwa ni pamoja na wanakamati katika kamati ya uongozi wa chuo hicho na vile vile kabisa baadhi ya maafisa wengine wakuu ambao walikuwa katika kitengo cha fedha na vile vile kabisa kitengo cha uendeshaji wa mambo katika chuo hicho. Kwa hiyo tunakusubiri kuona iwapo atakuwa ni mwenye kuachiliwa kuelekea nyumbani baada ya mahojiano haya ama atakuwa ni mwenye kuzuiliwa na kufikishwa mahakamani. Ni swala zima la kusubiri hatma yake Profesa Mary Walingo adhuhuri ya leo.